Na huku zikiwa ni dakika za majeruhi kuhusiana na shughuli za mchujo kwa wagombea viti mbalimbali vya kisiasa katika uchaguzi mkuu ujao, ndivyo wanasiasa wanavyotokwa na kijasho kuhusiana na zoezi hilo. Hii leo imewabidi wabunge Chachu Ganya wa North Horr na Adan Keynan wa Wajir West kuuhama muungano wa Jubilee na kujiunga na muungano wa CORD.
Na wametushauri ya kwamba hii ndio chama ambaye ina lengo la kuleta marekebisho katika Kenya hii na ambaye itaweza sisi wote kushinda ili Kenya isonge mbele kwa njia ya maana zaidi.
Mheshimiwa Raila, ningependa nikushukuru kwa sababu wewe ulisimama na ukasema tunahitaji devolution. Ile kitu sisi tunatilia maanani katika katiba, na hii katiba ndio inatupatia uhuru, ni tunataka ule mtu ata implement devolution ili kila sehemu katika Kenya yetu ipate maendeleo, ipate usawa, ipate haki na tuendelee kujenga Kenya moja bila kupoteza.
Mbunge wa Laisamis Joseph Lokton vilevile ameuhama muungano wa Jubilee na kujiunga na CORD. Pia wagombea viti mbalimbali kutoka eneo la Ainabkoi wameuhama muungano wa Jubilee na kujiunga na CORD. Awali wafuasi hao walikuwa katika chama cha URP.
Tumebaki na siku 56 ndio zimebaki peke yake. Hii mseto inaenda iko katika kipindi cha lala salama, lakini mimi naona dalili pale tayari ati serikali mpya inakuja, sura yake inaanza kuonekana kila siku, sura yake inaonekana.
Naye aliyekuwa meneja wa kampeni za chama cha UDF eneo la Pwani, Suleiman Shahbal, ameuhama muungano wa Amani wake Musalia Mudavadi na kujiunga na muungano wa Jubilee kupitia chama cha URP. Shahbal anawinda kiti cha ugavana jimbo la Mombasa.
Nimekuja kujiunga rasmi na chama cha URP, chama cha kusema na kutenda, na ni baada ya kutafakari na kuona hasa uongozi wa nchi hii tunataka uelekee wapi. Hatutaki uongozi wa nchi uende kwa watu ambao kazi yao ni maneno, lakini kazi zao hazionekani.
Na leo wameamua, wamekata kauli kuungana na chama chetu cha URP.
Mbali na Shahbal, chama cha URP pia kimewapokea zaidi ya madiwani 20 kutoka kaunti za Kilifi, Wajir, Mandera na Marsabit waliovihama vyama mbalimbali. Duncan Khaemba, Citizen Nipashe.